Magwiji wa klabu bingwa ya zamani Tanzania Pan Africans ambao ni zao la timu ya watoto wa Yanga chini ya kocha Mromania Profesa Victor Stanslescu wiki hii walikutana na kufuturu pamoja nyumbani kwa mchezaji mwenzao wa wakati huo Balozi Dr. Ramadhan Dau Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na hapa tutamsikiliza mmoja wa wachezaji waliokuwa wanang'ara na Pan Africa wakati huo, Mohamed Adolf Rishadi akizungumza baada ya iftari hiyo.
Sisi tumekutana hapa kwa Dr. Dau nyumbani kwake, tumekuja, ni kawaida yetu mara nyingi wenzetu wote ambao wanakuwa wapo nje ya nchi au tunakutana kama watoto wa Yanga, tunaita Profesa Victor Stanculescu family. Naona wale watu ambao tulikuwa kwenye timu ya watoto wa Yanga wa Profesa Victor, huwa tunakutana mara nyingi kusalimiana, kuongea, kukumbuka wenzetu, kuwaombea dua waliotangulia mbele ya haki na kukumbuka yale mengi mazuri ambayo tulikuwa tumefanya wakati huo na tumefanyiwa na wakati huo. Kusema kweli, kinachotufanya tukutane hii ni mapenzi. Hii ni dalili tu kwamba tulikuwa tunaishi kama family na tuko kama family na mpaka sasa hivi tunaendelea kuwa kama family.
Mshambuliaji Kasim Manara ambaye kwa sasa anaishi Ubelgiji naye alikuwepo kwenye hafla hiyo saa chache kabla ya kupanda ndege kurejea Ulaya.
Madhumuni hasa ya kukutana hapa leo ni kama kawaida yetu, huwa tunakutana mara kwa mara tunapokuja Tanzania, wachezaji wa zamani wenzangu na ndugu yetu naye Ramadhan Dau, kwa naye ana yuko Asia huko na mimi niko Ulaya huko. Kwa hiyo tunakuja hapa tunakutana, tunakumbuka mambo ya zamani toka ya utoto mpaka tushakuwa watu wazima. Ni utamaduni wetu kusema kweli. Kwa hiyo nimefurahi sana hapa tumejumuika wachezaji wote kuanza watoto wa Yanga mpaka Pan Afrika wote. Najua kuna watu kila siku wanajiuliza, oh, kwa nini wale wanapendana sana? No, sisi tunapendana toka utoto, sio sasa hivi tushakuwa watu wazima. Toka utoto sisi tumekuwa familia moja, na tunapokuwa baada ya miaka 5 6 kama hivi nakuja Tanzania hapa, ndo lazima nikutanike na wenzangu, tukae tuishie pamoja chakula, tupige stori za zamani, tukumbuke mambo yaliyopita ya mechi za zamani. Yani nafurahisha kusema kweli, na tunaombeana dua ili tupate umri mrefu tuzidi kukutana tena siku zijazo za mbele.
Mwenyeji wao Balozi Dr. Ramadhan Dau ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Malaysia alikuwa na haya ya kusema.
Dhamira yake kwanza, kama unavyofahamu, tumecheza sisi pamoja kwa miaka mingi iliyopita, kuanzia miaka 72, 73, 74 na wengine waliokwenda mpaka timu ya taifa mpaka 78 huko na kuendelea. Sasa zikitokea fursa kama hizi, kwa mfano kama hii ya leo, mwenzetu Kasim Manara ambaye tulicheza naye Yanga Kids yuko Belgium, amekuja hapa likizo na imetokea kwamba na mimi pia nimekuja likizo. Kwa hiyo tukaamua tukutane, tuzungumze, tukumbushane ya zamani, tufuturu pamoja, na baada ya hapo tunamsindikiza na kwenda airport kurudi zake Belgium.
Sawa.
Hafla hiyo ilihudhuriwa pia na nyota wa zamani wa Yanga ambaye japokuwa kutokea timu ya watoto ya Yanga lakini alicheza Pan Africans pamoja na wachezaji hao wa Yanga ya watoto Sunday Manara ambaye naye pia alikuwa na yake ya kuzungumza.
Ni kweli mara kwa mara huwa tunakuja kwa Bwana Ramadhan Dau kukutana, kuzungumza. Ramadhan Dau kwanza ni mtu muungwana sana, ni mtu ambaye anapenda kuwa karibu na wenziwe, na kwa umbile hili amechukua sifa ya kutulea watu wote, vijana wadogo, wakubwa. Kwa hiyo mimi kama rafiki yake, mimi kama kaka yake, mimi kama ndugu yake, nikija hapa huwa nakuja na faraja kubwa sana, na hasa leo bwana ametukusanya wachezaji wa rika lake yeye, wamesoma pamoja, ambao walikuwa Yanga watoto, Yanga Kids. Mimi ni mkubwa kidogo kwa wao, kwa hiyo kukutana kwetu hapa ni kusocialize tu, kuzungumza, kufarijiana, kupeana mawazo mbalimbali, na hasa katika hizi siku za ibada za mfungo wa Ramadhani, tunafanya ibada pamoja, Na tunafuturu pamoja, basi kubadilishana mawazo, hamna jambo lolote la mahususi katika kuja kwetu hapa.
Pan Africans ilianzishwa mwaka 1977 ikiundwa na kundi kubwa la wachezaji walioondoka Yanga kufuatia mgogoro mkubwa wa kihistoria mwaka 1976, na baada ya kutamba kwenye soka ya Tanzania kwa takriban miaka 8 ikapotea kwenye ramani.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.